Kijiji kimoja kinachofahamika kama Piobbico kimekuwa maarufu kwa kuwa na watu wenye sura mbovu zaidi duniani, na kwa sasa dhana hii imekifanya kuwa maarufu zaidi duniani. Kijiji hicho ambacho kimekuwa kikienzi utamaduni huu kwa miaka 140 sasa, kiko katikati ya milima ya Apennine na bahari ya Adriati katikati mwa Italia. Piobbico ni kijiji cha zamani kilichozungukwa na majengo ya matofali na misitu iliyostawi, lakini licha ya muonekano wake wa kuvutia, kijiji hicho kinafahamika sana kwa kuwa na watu wenye sura mbaya zaidi duniani. Tangu mwaka 1879, kijiji hichi chenye watu karibia 2000 kiliunda chama kwa jina la Club di Brutti cha watu wa kutisha, na kinaamini kwamba mtu ni vile alivyo wala sio vile anavyoonekana. Wazo hili lilianza zamani na kuchukuliwa kama wazo la kawaida tu, lakini limegeuka na kuvutia ulimwengu kiasi kwamba watu wengine wanaoamini kwamba wana sura mbaya zaidi pia nao wanatuma maombi ya kutaka kujiunga na chama hicho. Wakati huu chama hiki kinajumuisha watu karibia 30,000 kote duniani. Chama hiki cha Club di Brutti awali kiliundwa kwa ajili ya wanawake wasio na wachumba, lakini kadiri siku zilivyoendelea kusonga mbele, wanavijiji walichukua jukumu na kukumbusha jamii kwamba uzuri wa ndani ni muhimu zaidi kuliko uonekano kwa nje, na mnamo mwaka 2007 kijiji cha Piobbico kikazindua kinyago kwa ajili ya watu wenye sura mbaya kwa eneo hilo. Leo hii ni rahisi kabisa kwa mtu kujiunga na chama hicho. Wanachohitajika kufanya wanachama waandamizi ni kuchagua sura ya anayetaka kujiunga na chama hicho kama ni mbaya kiasi cha kuridhisha, na kutazama watakuweka katika kundi gani. Makundi yamegawanyika kuanzia lile la kutisha kidogo hadi la watu wanaotisha kisawasawa. Jumapili ya kwanza Septemba 2019, wanachama kutoka kila pembe ya dunia walikusanyika katika kijiji cha Piobbico kwa ajili ya tamasha la mtu mwenye sura mbaya zaidi duniani na kumchagua rais wa chama hicho. Wakasajili wanachama wapya na kula vyakula vya eneo kama vile kuvu, aina ugali na tambi. Katika nchi ambayo inatilia mkazo zaidi kuhakikisha uonekano mzuri, kijiji hiki kinathibitisha kwamba mtu anatakiwa kujithamini vile alivyo na kufurahia uhalisia bila kujali ubovu wa sura, ambako vile vile bado kutavuta wengi. Hiki ni kijiji cha Piobbico kutokea nchini Italia, kijiji ambacho kina watu wenye sura mbaya zaidi duniani kwa mujibu wao.